جرح جديد قد أسال دماءه، حقد بتجديد المجازر مغرم.
Qulna, kumbukeni tuliposema idkhulu, idkhulu, hiyo huitwa hamzatul wasli, hamzatul wasli. Idkhulu, idkhulu, hamzatul wasli. Wa idh, kwa sababu hamzatul wasli kama yapo wa i, hiyo hamza kasra i, hiyo tu hamzatul qat'. Lakini hamzatul wasli haiji na hamza hicho hapo kidogo hicho, inakuja kasiri tu mwisho basi, yani inakuja kasiri tu mwanzo, sawa?
Yani inakuwa haina ile
Hakina kile hamza kidogo kile haina, inakuwa na kasiri tu mwisho chini basi, au inakuwa na fataha tu basi.
inakuwa basi. Kwa hiyo
Sio kama vile akala, amekula, akala, asile pale mwanzo ile huitwa hamzatul wasli kwa sababu haijaanza na alif hamza fata a a a a, imeingia alif fata a a kafata ka aka lam fata la akala. Ushaona? Sawa? Sasa hiyo wa fatha wa alif hamza kasra i wa i, hiyo tu hamzatul qat'i. Na hapo sema qulna, hapo sema idkhulu, hiyo tu hamzatul wasli, lakini fi mahali fi'l amri, katika mahali ya fi'l amri. Wa idh qulna, kumbukeni tuliposema idkhulu, ingieni, hadhihi alqaryata, katika hichi kitongoji, hadhihi alqaryata, katika hichi kitongoji. Sawa? Asa alqaryata nini hiyo? Alqaryata ndo mafuulun bihi mansubu. Fakulu, kuleni, minha, katika hicho kitongoji, mafuulu thani wewe, haithu shi'tum, chochote mnachopenda, raghada, kwa wasaa, bila tabu, lakini jueni tu kwamba wala kwa wasaa iko siku utaondoka. Basi wewe kule kujiachia, lakini iko siku utaondoka. Wadkhulul baba, na ingieni katika milango, sujada, hali ya kuwa ni wenye kusujudu. Milango ipi ya msikiti? Waqulu hittatun, nasemeni haki. Naghfir lakum khatayakum, atakusameheni Mwenyezi Mungu nyinyi makosa yenu au madhambi yenu. Sawa? Wasanazidu, na mtazidishiwa nyinyi almuhsinina, wema, na mtazidishiwa nyinyi wema. Huyo ni mafuulu, Allah ndio failu hapo. Sawa? Wasanazidu, na mtazidishiwa nyinyi, hiyo yeye ni jamu. Wasanazidu, na mtazidishiwa nyinyi almuhsinina, wema. Sasa hapa wema umeingia katika fi hali mansubu, katika hali ya kunasibishwa, lakini imeingia katika hali ya mafuulu bihi mansubu pia hivi hivi. Sawa? Fabadala, wakabadilisha. Fabadala, wakabadilisha. Alladhina, wale ambao dhalamu, waliodhulumu, qaulan, maneno, ghaira alladhi, isiyokuwa ya wale ambao qila lahum, waliosema kuambua wao. Fabadala, wakabadilisha. Hiyo hapo huitwa fi'l madhi, la kushona fi mahali alladhi la yusamma fa'ilu. Hiyo ni fi'l madhi, lakini hakutaja fa'ilu wake ni nani. Fabadala, wakabadilisha nani? Humjui alibadilisha ni nani? Sawa? Hapa kama sasa kama ilitumika ni ismu nakira, lakini hapa haiwezi kuingia ismu nakira kwa sababu ni fi'l madhi. Yani kama mfano wake tu, kama kusema rajulu, mtu, mtu gani? Sasa fabadala, au wakabadilisha nani? Alladhina, wale ambao dhalamu, waliodhulumu, wale Banu Israili wale wakabadilisha yale maneno walio qaulan, maneno, ghairu alladhi, yasiyokuwa ya wale ambao qila lahum, paliyosema kuambia wao. Yani maneno walioambiwa ni Nabii Adam, ni Nabii Musa. Ushaona, wakayabadilisha isiyokuwa kwa Nabii Musa tu, hata kwa Mungu. Ndio tafsiri inayoingia hapo. Fabadala, wakabadilisha, alladhina, wale ambao dhalamu, waliodhulumu, fi mahali rafa, waliodhulumu, qaula, maneno, ghairu alladhi, yasiyokuwa ya wale ambao qila lahum, waliosema kuambua wao. Unafahamu hapa? Yani kama wewe ni Musa, Umetoka umekuja kutuambia sisi Bani Israili. Ushaona eh? Sisi hatutobadilisha tu maneno yako wewe, bali tutabadilisha mpaka maneno ya Mungu. Sawa eh? Fa anzalna ala alladhina dhalamu, tukateremsha sisi. Fa anzalna, tukateremsha sisi, ala alladhina, juu ya wale ambao dhalamu, waliodhulumu, rijiza, adhabu. Fa anzalna ndo fa'ilu eh? Alifu ndo inatufahamisha kwamba ni fa'il huyo. Hamza fata a ndo inatufahamisha hapo, lakini hiyo nuni imeingia nuni jamu. Fa anzalna, tukateremsha sisi, au Mwenyezi Mungu ni wingi? A hiyo ni naati tu, ni sifa tu hizo, kama tumeteremsha zote sisi, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana yeye ndio supervisor, ndio msimamizi, lakini anapeleka tu. Sasa na wewe kama mwalimu mkuu unataka kumtuma kwa chini yako, ni kama vile unapo uwezekano wa kwenda wewe, lakini unamtuma yule pale tu. Sawa eh? Ala alladhina, juu ya wale ambao dhalamu, waliodhulumu, rijiza, adhabu, minas samai, kutoka mbinguni, bima, kwa yale ambayo kanu, waliokuwa yafsukuna, wakiyafanya. Mwenyezi Mungu hajitoka kuadhibu. Mwenyezi Mungu anasema la yu'adhibu al-'abdu hatta nab'atha rasul, simwadhibu mja mpaka nipelekee nani? Mjumbe. Fa idha khana fa min dhalika, atakapomkhina atakapomkamata. Sawa eh? Tupo mashehe.
Ndio.
Ganu waliokuwa yafsukuna, wakiyachuma. Sasa hiyo beka sura bibi mafatama bima bima beni harfu jari tulisema eh? Wa idh istasqa Musa liqaumihi, kumbukeni alipoinyesheleza Musa kaumu yake. Alipoinyesheleza Musa kaumu yake maji eh? Alipoinyesheleza Musa kaumu yake. Hasa Musa hapo ni fa'il. Na kushaona eh? Lakini bimuqaddara ni fa'il, lakini kwa kukadiriwa. Hiyo inaitwa ismu manqus. Musa huyo eh? Ismu yenye kupungua huyo. Hasa kuna mfano mmoja nilitoa mimi. Anaweza kutangulia mafuuli mwanzo akatangulia faili mwisho. Sawa mashekhe? Kama hii stasqa Musa, alipoinyesheleza Musa. Sasa hii istasqa ndo mafuulu hii. Mansubu tena. Sasa Musa ndo fa'il. Lam kasru ali harfu jari, liqaumihi mim kasra mi he kasra hi mihi liqaumihi qaumu ya. Sasa hapa pamepatikana jar wa majrur, hapa ni kana mudhafun na mudhafun ilayhi. Mashekhe tupo sawa eh? Sasa hiyo liqaum lam kasra li na hiyo he kasra hi lihi liqaumihi, sawa eh? Hiyo ni jar wa majruru. Baadaye unahama unasema liqaum mudhafun mihi mudhafun ilayhi, mudhafun ilayhi, kwa sababu wao fi mahali rafu, ni kama hali ya kunyanyua juu, yani katika mahali ya kunyanyuka tu au. Idh Musa liqaumihi, kumbukeni alipenyesheleza Musa kaumu yake. Faqulna, tukasema sisi kumwambia Musa, idrib idrib, hamzatul wasli eh, idrib, piga, fi'lu amri eh, hamzatul wasli fi mahali fi'lu amri, idrib, piga, biaswaka alhajara, kwa bakora yako kwenye jiwe, biaswaka, kwa bakora yako, alhajara, kwenye jiwe. Fanfajarat, vikatoka, minhu, katika lile jiwe, ithnata ashara, 12. Nini? Hebu niambie nini? Aina, chemchemi, vichwa au chemchemi. Sasa hiyo ndio tamyiz. Fanfajarat, vikatoka, minhu, katika lile jiwe, ithnata asharata ainan, 12 vichwa au chemchemi. Qad alima, hakika alijua. Qad harfu tahqiq eh? Qad harfu tahqiq,
Harfu tahqiq.
tahqiq, tahqiq, harfu ya kuhakikisha. Na ni kweli imeingia harfu ya kuhakikisha kweli hapa.
Qad samia.
Ehe, qad samia Allah, hakika amesasikia Mwenyezi Mungu. Qad faradha, hakika ameshafaradhisha Mwenyezi Mungu. Zote zinavingia hivi.
Qad aflah.
Hakika ameshafuzu. Qad aflaha almu'minun, hakika ameshafuzu waumini. Sawa, alladhina fi salatihim khashi'un, ndio eh? Wale ambao wanao katika swala zao wananyenyekea. Naam. Qad alima, hakika ameshajua. Qad alima, hakika alijua. Kwa sababu ni fi'il madhi eh? Kullu unasi, kila mtu, masharabahum, kinywaji chake.
Kulu, kuleni, washrabu, na munywe, min rizqillah, katika riziki ya Mwenyezi Mungu. Wala ta'thaw fil ardi, wala musifanye katika ardhi mufsidina, ufisadi. Sasa ni hata hii aya hii yatuhusu mpaka sisi eh? Tuhusu mpaka sisi.
جرح جديد قد أسال دماءه، حقد بتجديد المجازر مغرم. جرح مرير غير أن